Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kilikuwa kama fununu na nilikuletea hiyo update siku ya jana usiku kuhusiana na suala zima la moja kati ya memba wa Konde Gang pale kujitoa katika lebo hiyo. Fununu hizi alizitoa Juma Lokole ambaye ni moja kati ya mashabiki wa Diamond Platnumz au chawa wa Diamond Platnumz, ambapo yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kutoa hizo fununu kupitia ukurasa wake wa Instagram kudai kwamba Country Boy bwana amejitoa katika lebo hiyo ya Konde Gang na amejitoa kwa wema kabisa bila mtafaruku wa aina yeyote. Na baada ya muda mfupi ni kwamba hiyo issue bwana imekuja kuwa confirmed kupitia mitandao ya kijamii bwana. Kuna watu wakaiweka wazi hilo swala, na pia vile vile official page ya Konde Music Worldwide, inazungumzia management page ya Konde Gang, wameposti kumwaga Country Boy na kuelezea jinsi situation ilivyokuwa mpaka ikafikia mwafaka kwa wao kumaliza kufanya kazi na Country Boy. Country Boy hajajitoa kwa mujibu wa Konde Gang wenyewe, ni kwamba Country Boy hajajitoa katika lebo hiyo wala hajafukuzwa, bali tu ni kwamba mkataba ulikuwa tayari umeisha. Yani ni kwamba Country Boy alisaini mkataba na muda wa mkataba umekwisha mnamo tarehe 8 mwezi Januari mwaka huu hapa 2022, yani siku ya jana. So kitendo hicho bwana, baada ya kuwa confirmed kwamba kweli Country Boy anajitoa pale Konde Gang kama alivyosema Juma Lokole. Juma Lokole bwana amejiita mwenyewe kwamba yeye ndiye waziri wa umbea, na hiyo ni kwa mujibu wa Musa Kitale. Kitale bwana au Mkude Simba ndiye ametweet hivyo kwamba Juma Lokole ni waziri wa umbea baada ya fununu ambazo amekuwa akizizungumzia na sisi tukazizungumzia siku ya jana zimekuwa ni za kweli. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa siku ya leo bwana ni kwamba imekuwa ni official baada ya Konde Gang wenyewe kuposti hivyo kwamba Country Boy sio msanii wao tena, yuko huru, yani ni wanaita ni independent artist, yani anajitegemea, anaweza kafanya kazi na lebo yoyote ile. Lakini kwa mujibu wa Juma Lokole alisema kwamba sababu ya hayo yote ni kwamba Country Boy kumbe alikuwa amesha rekodi nyimbo na Diamond Platnumz, na hiyo nyimbo ikaja wakamsikia pale Konde Gang kwamba Country Boy anasikiliza wimbo wake yeye na Diamond. Hiyo ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zimefanya wao wavunje naye mkataba. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba wenyewe Konde Gang wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao unafahamika kwa jina hilo hilo la Konde Gang. Wameandika kwamba bwana, taarifa, wameandika kwa herufi kubwa kwamba taarifa, mkataba kati ya Konde Music Worldwide na Country Wizzy TZ umemalizika leo hii tarehe 8 Januari 2022, yani siku ya jana. Kuanzia leo Country Wizzy atakuwa msanii anayejitegemea baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Konde Music Worldwide inamtakia kila la heri Country Wizzy kwenye karia yake ya mziki pamoja na maisha kwa ujumla. So Country Boy bwana, ngoma ya mwisho kabisa kurelease akiwa yuko pale Konde Gang inafahamika kwa jina la Jamani Jamani, lakini inasemekana kwamba kumbe amerelease ngoma hiyo kipindi tayari mkataba ushaisha, na ndio maana kuna watu ambao wanafuatilia hivi vitu vya karibu wakadai kwamba HARMONIZE bwana, tokea Country Boy aachie hiyo ngoma ni kwamba HARMONIZE bwana hajaipromote kama inavyokuaga kawaida. Kumbe ilikuwa ndo mwishoni kabisa, kuelekea mwishoni kabisa mwa mkataba wao na Country Boy. So posters zimesambaa zikimuonyesha Country Boy na vitu vingine kama hivyo, alafu pale zile posters bwana zimeandikwa pale kwamba thank you Country Wizzy na vitu vingine kama hivyo, yani wanamshukuru kwa kushirikiana naye kwa muda wote huo ambao alikuwa akifanya kazi akiwa chini ya lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Sasa kitu ambacho kimepop this time around ni kwamba kuna media kadhaa zimeandika kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna media hapa imeandika bwana, moja kati ya taarifa kubwa inayo trend right now ni taarifa rasmi kutoka uongozi wa record label ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, kutangaza kuachana na aliyekuwa rapper wake Country Wizzy kupitia page rasmi ya Konde Gang katika mtandao wa Instagram imethibitisha taarifa hiyo kwa kuandika ujumbe wa kumuaga na kumtakia maisha mapya, huku wakiweka wazi kuwa mkataba wake umemalizika rasmi siku ya tarehe 8 Januari mwaka 2022 kwa makubaliano ya pande zote mbili. Mpaka sasa rapa huyo Hajazungumza chochote kuhusiana na taarifa hiyo, huku kukiwa na minong'ono mingi kuhusiana na lebo hiyo ambayo imepelekea rapa huyo kutemana na record label hiyo hiyo iliyo chini ya mwanamuziki Harmonize TZ, huku hali ikitajwa kutokuwa shwari kwa wasanii wengine waliobaki. Bwana, ukiachana na hiyo issue ya kwamba Country Boy bwana kujitoa pale Konde Gang, inasemekana kwamba kuna vitu vingine vinaendelea chini ya carpet ambavyo pia kuhusiana na wasanii wengine ambao wamebaki katika lebo hiyo, kuna vitu inasemekana kwamba havijakaa sawa. Kwa hiyo tutazidi kukupa update, kwa sababu hili swala sasa hivi ndio tumelivalia njuga kulifuatilia kwa undani kwamba nini kinaenda kutokea baada tu ya Country Boy kumaliza mkataba pale Konde Gang, na kukiwemo lakini na tetesi nyingi sana ambazo ziko chini ya carpet kwamba zimesababisha Country Boy kujitoa katika lebo hiyo. So kuna mtu hapa anaitwa Shebi ameandika kwamba, amekuja amecomment, ameandika kwamba bwana, kwa nini sasa asiongeze mkataba zaidi wakati yupo sehemu salama, na alisema anaona hiyo lebo inampambania kufikisha hip hop kimataifa. Of course hiyo ni moja kati ya point ambazo watu wameshaanza kujudge. Hiyo ni judge ambayo kidogo inaonekana kwamba ina mantiki, kwa sababu kama Country Boy alikuwa yuko sehemu salama na anaona kwamba pale anaweza akawa ikasababisha positive impact katika career yake ya muziki, basi of course tungeona kwamba amesaini tena mkataba mwingine, lakini ni mapema sana kujaji. You never know, inaweza lolote likatokea. Country Boy anaweza kasaini tena mkataba pale pale Konde Gang kwa sababu hajaondoka, inavyosemekana kwamba hajaondoka kwa shari, ameondoka kwa heri kabisa, wala hajalipishwa hata shilingi 10, bali tu ni mkataba wake umekwisha. So tutasikilizia nini kitatokea baadaye. Kuna mtu hapa anaitwa Dangote amesema kwamba bwana angekufa njaa pale. Kuna mtu hapa anaitwa Hussein RJ amesema kwamba kiukweli acha Diamond abaki kuwa Diamond, kama kumanage lebo sio lele mama. Kuna mtu hapa anaitwa Ndungumbi amesema kwamba bwana wataondoka wote, habari tunazo. Kuna mtu hapa anaitwa Kim Crazer amesema bwana huo mjumba unabomoka. Huyu amekuja amecomment hivyo kwamba huo mjumba unabomoka. Muna Shaban 775 amesema bwana amesema kwamba huyu ni shabiki wa Domo na Kibakuli, eleweni, sio kwamba wamekosana, ni mkataba umeisha. Kiswahili pia hamuelewi. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Matipwili _TZ amesema kwamba bwana wamechoka kushindia miogo maskini ya Mungu. Kuna mtu hapa anaitwa Lane Spire amesema kwamba bwana Juma Lokole kumbe anaongeaga ukweli. Ya huyu amekuja kugusia issue ya Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole ndiye mtu wa kwanza kabisa kuzungumzia hii situation. So ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi.